Wasanii wa Bongo Movies na comedy kwa ujumla hampendi sana drama kama wasanii wa Bongo Flava.
Hatupendi drama kwa sababu sisi tunaishi kama tulivyo. Hatuna mambo ya kucomplicate. Unajua comedy kama utakuwa mtaalamu unaona kama inataka kufanana kama na hip hop vile. Sijui umenielewa.
Kivipi hapa?
Katika lifestyle maana yangu, sio katika lifestyle.
Okay.
Wasanii wa hip hop pia hawana mambo ya drama.
Yeah, sure.
Umeelewa eh? Watu wa comedy pia wako hivyo. Msanii wa comedy anataka kwenda sehemu nauli ana ya nini ya pikipiki sijui ana nauli ya ku request atapanda daladala. Msanii wa comedy ameona hindi kalitamani, analinunua, analila, anatembea. Vitu ambavyo huwezi ukavikuta kwa msanii mwingine ambaye anafanya katika kategori nyingine. Hii ni kwa sababu wasanii wa comedy wanapenda kuchangamana na watu, ni watu wa watu. Pia nafikiri aina ya sanaa wanayoifanya inawaweka karibu sana na watu wa kawaida. Kwa hiyo na wao wanajiona tuko nao sawa.
Yeah. Sahi.
Umeelewa? Ya, vitu kama hivyo mzee wangu.
Unajua nimeuliza hivyo kwa sababu gani? Nimeona mfano wa wasanii wa Bongo Flava wanapendaga sana hizi drama za kuhakikisha mji unatetemeka. Mfano juzi hapa swala Harmonize kumtaka Hamisa Mobeto mpaka wamechapisha mashati nini, yani kwamba mji unakuwa wa moto kwamba wewe Harmonize anamtaka Hamisa, Harmonize anamtaka Hamisa na matisheti kibao mpaka kwenye show unamtaja nini kwamba unampenda.
Na matisheti
Nikasema hii kwa nini hawatumiagi hawa Bongo Movie? Kwa sababu Bongo Flava wanawatumia watu wa Bongo Movie pia kwenye kuboost kazi zao.
Sasa Bongo Flava wanatumia kubusti kazi zao watu wa Bongo Movie, lakini hauwaoni watu wa Bongo Movie kuwatumia watu wa Bongo Flava katika kazi zao, si ndio eh?
Sahihi. Sahihi.
Unajua kwa nini? Kwa sababu watu wa Bongo Flava wenyewe tayari wametengeneza yani serikali kao, yani tayari wana mambo yao tayari wameshayapangilia kwamba sisi kama nataka kufika Koko lazima nipitie Kinondoni, nikitoka Kinondoni nitapitia pale daraja la Salenda baada ya hapo. Lakini mtu mwingine ambaye anafanya sana nyingine, nataka kwenda Koko, hapa mimi itabidi nipite moja kwa moja, nipitie njia ya Mwananyamala. Sijui umenielewa? Yaani maana yangu ni kwamba kila mtu ana mipangilio yake katika kile anachokifanya. Msanii wa movie, unajua kuandaa movie ni kitu kikubwa sana kuliko kuandaa muziki, hasa upande wa video hata audio, kwa sababu movie sio kitu cha siku moja, sio kitu cha siku mbili.
Sahihi. Sahihi.
Movie inaweza ikachukua hata miezi 3 kuiandaa movie moja.
Sahihi.
Msanii wa Bongo Flava unaweza ukakaa naye miezi yote hiyo ukae naye location?
Sio kweli.
Haiwezekani, ana mambo yake. Alafu kingine, huu ni ukweli sasa. Sanaa ya movie haina malipo makubwa kama sanaa ya muziki. Huo ndo ukweli.
Na pengine ndo sababu pia.
Hiyo ni sababu, inawezekana kwa sababu msanii wa filamu anafanya filamu sio kwa sababu filamu ile imlipe, bali kutengeneza mazingira ya kupata kazi, endorsement, balozi fulani, zile ndo zina hela. Kwa hiyo movie zinalipa indirect. Unanielewa vizuri? Yes. Lakini mziki yani moja kwa moja unalipa, yani moja kwa moja, hakuna mambo ya indirect. Yani kama ni uwanjani, mziki ni penati ujue, lakini filamu ni kona. Filamu ipigwe hivi kona, mtu aye aunge, ikiwezekana sawa, isipowezekana sawa, lakini mziki ni moja kwa moja penati. Sasa pale maana yake ni wewe sasa na golikipa.
Kwa hiyo unaona wasanii wa Bongo Flava wanatumia pesa katika kuwaita wasanii wa movie. Msanii wa movie yeye atamuita msanii wa Bongo Flava anampa nini?
Okay. Kivumbi hapo.
Unaona eh? Kwa hiyo zipo styles tofauti tofauti ambazo zinafanya wasanii wa Bongo Flava wawatumie wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Movie ishindikane kuwatumia wasanii wa Bongo Flava.
Sawa.
Sio kwamba wasanii wa Bongo Flava hawataki, inawezekana wakaja, kuna chochote kitu.
Kuna kanamna.
Uona mfano unamtaka Mondi kwenye movie yako. Yeye Mondi akikutaka kwenye mziki utaenda, atakulipa.
Sahihi.
Wewe sasa unamtaka Mondi ukae naye kwa sababu movie ni kitu cha zaidi ya mwezi.
Kaeneo location.
Umempanga yeye ndo main character kwenye filamu yako. Unamlipaje wewe? Na mara nyingi filamu unatumia pesa yako, alafu baada ya kuifanya imekamilika ndo ukaitafutie soko uuze. Utakachokitumia una uhakika kitarudi.
Hapo sasa.
Kwa hiyo ndio hivyo mzee.
Sahihi kabisa. Ni sawa, lakini pia wasanii ambavyo mnaishi maisha yenu. Mabrother Maufundi tayari una ndoa eh?
Tayari mimi sikai kigonjwa.
Ah, sawa.
Sikai kigonjwa.
Sawa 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 sana. Kama hapo kwenye ndoa nafikiri itakuwa ni sahihi hichi ambacho nakuuliza sasa hivi. Maisha ya wasanii wakianza kupendana, mitandao lazima ipate taarifa. Ikifika hatua ya kugombana tena na kuachana, lazima mitandao ipate taarifa. Haishii hapo. Siku zinavyozidi kwenda, kuchafuana kunakuwa kwingi. Kwa nini itokee hii scenario? Na kwa nini labda kusiwe na utaratibu wa kwamba tumependana yaishie huko huko, tumeachana yaishie huko huko, tujue wenyewe?
Niliwahi kuoa mimi mwanzo. Ulikuwa unajua?
Ndio umeniambia.
Ndo nakwambia, kwa nini ulikuwa hujui? Kwa nini ulikuwa hujui?
Kwa sababu kuweka hadharani ya mambo.
Unaona, eh? Kwa hiyo tunarudi kwenye hulka. Ni tabia tu ya mtu. Kwa sababu mimi kwenye sanaa yangu mimi naamini, yani mimi naamini kama shabiki ananishabikia mimi, basi ananishabikia kwa ajili ya kazi yangu. Hanishabikii mimi kwa ajili ya maisha yangu ya nje ya kazi. Kwa hiyo vitu vyangu vya nje ya kazi vinabaki huko huko. Huku na vidisplay vile vitu ambavyo vimefanya yeye awe shabiki yangu. Hizo bla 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 nyingine, hizo ni mambo ya hulka ya mtu. Yes.
Sahihi kabisa. Bwana, kati ya wale kwenye saiko yako, yani wewe kina Mkojani, Tino White, Rigo, hivi mkiwa pamoja huwa mnaangalia usalama wa mbavu za watu kweli?
Kwanza wenyewe tu hapo kuna kwa hamna usalama. Ni mwendo wa kuchekeshana tu.
He. Mkiwa wenyewe location.
Yani kuna mieyusho mingi sana. Kuna matukio ya kukumbushana kumbushana na ya vichekesho vichekesho. Manake unajua comedy, kama umewataja Lingo hapo Tini au ni unaona kabisa natural born comedy.
Sure.
Umeelewa? Yani ni sio watu ambao eti comedy wameivamia, ni tayari ipo ndani tangu wanazaliwa. Kwa hiyo asilimia kubwa ya maisha yetu sisi bwana ni comedy. 65% kama sio 70 tunaishi comedy. Kwa hiyo tunapokutana hivi yani ni mwendo wa kuchekeshana tu.
Location.
Na tuna enjoy. Tuna wewe chizi sana. Wewe mweu sana.
Wewe ndio umezidi.
Kila mtu anakataa kuwa mweu kuliko mwenzake. Wewe ndio mweu sana. Hivyo.
Sawa sawa. Mimi nafikiri my brother Mau ungeongea na mashabiki wako pia kupitia Bongo 24, malizane nao.
Kazi kubwa inakuja, kazi kubwa sana inakuja. Wajiandae, lakini haitopatikana katika YouTube channel. Huku YouTube channel kama nitaamua kuweka, nitaweka vile vitu ambavyo sio heavyweight. Vitu heavyweight vile vinakuja na nitawaambia vinapatikana wapi muda utakapofika. Karibuni sana sana sana. Nkulumile miyangu dinyenyenzo nsosobwe nsosobwe kulila kulondo kuvila kulondo samda yenye tojo mkulu wa wakulu ading'oka. Subscribe Da 24.
Si ndio? Maisha.
Simba alafu wewe.
Ah, wapi? Mimi sio Simba, sio Yanga.
Unataka hayo mambo?
Hapana. Mimi sio mshabiki wa timu yoyote Bongo. Mimi chama langu hili Hala Madrid. Si nimekwambia mimi ndo rais wa Madrid Tanzania.
Huko upataki tena.
Au Tanzania sina timu. Mimi Taifa Stars nimemaliza.
Kwa nini lakini?
Kuna vitu vingi. Vitu vingi sana. Taambiana siku nyingine muda ukifika.
Shukrani sana my brother.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu.
Yeah, bana my brother Mau Fundi, mengi ameweza kuzungumza hapa kwenye Bongo 24. I hope so ukiachukua mengine atakufunza, atakufurahisha, lakini pia mengine atakujenga. Endelea and keep on subscribe Bongo 24. Tusomane wakati mwingine bwana. Mimi naitwa Mr. Mamen. Ciao.